Kila mtu ana demu wake, kila mtu ana demu wake. Hata Mwalimu Vumbi pia na ukali ukali wake wote na userious serious wake na pia kabano huko, oh, mimi sijui nakupenda mtoto, unagomba unashikashika watu ndani, mwalimu sio unaathirika. Na nimemrosha ile kabichi labda akapwe na omo.
Besti, hivi ninavyokuambia nimekuja nina ukurasa. Tena nina ukurasa, nataka nikusomee kabla hujafutika.
Ukurasa tena shoga yangu mie. Haya vipi na nguo umeloa?
Hii kurua si kazi yako, niachie mwenyewe na wala usitake kujua wapi nimeroa. Ila chonde mwana chonde, usije ukajitia mapana kaa shuka la leba. Ukaja ukakalia kitoko ukaanza kuyasema.
Ah, kumi si unanijua tena mwenzangu. Dakudaku mimi sina.
Besti, mwenzio tumpe. Hivi ninavyokuambia, tumpe ana mimba.
We.
Na hivi ninavyokuambia, hataki hata kumtaja aliyempa. Kila anapokaa anajiliza.
Wewe acha masiara.
Mimi na wewe tumeanza kutaniana tangia lini?
Tumpe huyu.
Tumpe huyu eh?
Basi makubwa mwenzangu, madogo na wenyewe.
Mkanda ndo huo. Upo. Tuangalie tu unavyozunguka na utavoishia. Mbona mwaka huu atajiona, yani atakoma kujifanya steering.
Ndugu, mdomo wangu na ushona maana si unanijua tena mimi. Aka.
Wako na ushona wangu mie, koma mdomo koma. Mawili mawili mwenzangu nigege kanga angalau nijifutefute haya maji.
Steve.
Yes.
Kikweli tangia Aika ajira kuondoka hapa shule nimekuwa ni mtu mwenye maumivu makali sana. Nahisi kama mimi ndo nimebeba mzigo wao wote.
Rama, sio kujutia wala kujilaumu kiasi hicho. Hayo yashatokea, sasa utafanyaje?
At least kumwenzi Aika. Nataka kuacha kila kitu ambacho Aika alichokuwa anikataza. Nataka kuacha bangi. Nahitaji kuwa good boy hapa shule hakuna yani. Na sihitaji chochote kusikia kwa matron. Kuanzia sasa naanza kusoma serious rasmi.
Kama ulikuwa kwenye mawazo yangu, nilikuwa na lengo kama hilo. Tupaswa tubadilike. Maana hakuna cha maana tunachokifanya hapa shuleni. Kila siku tunaishi kwa mashaka.
Nampenda sana Aika. Na imani ipo siku moja tu nitamfuta machozi. Lakini matron si mtu mzuri kabisa. Anajijali yeye tu na maslahi yake.
Rama, usifike kote huko kumlaumu matroni na kujutia yote yaliyotokea. Tumeshafanya maamuzi. Tujitahidi tutimize lengo letu. Nimeamini kweli ulikuwa unampenda Aika hadi umeamua kubadilisha moyo kiasi hicho. Ah, kweli mapenzi yana nguvu.
Inatubidi tusome rafiki yangu. Wazazi wetu wanateseka. Wazazi wetu wanapoteza nguvu kazi zao ili sisi tuweze kwenda shule. Lakini sisi kila siku tunafanya ujinga tu hapa darasani. Baada ya kwenda darasani nakaa bwenini navuta bangi.
Kweli. Tusome. Tuonekane wanafunzi sasa. Tuonekane the best hapa shuleni. Tuwe mfano wa kila mtu. Tuache yote ya nyuma yale. Tunafungua kurasa mpya katika masomo. Tushikilie kitabu.
Kumekucha cha kuumwa umwa. Wewe kisa kila siku unaumwa. Kila siku unaumwa wewe tu.
Matroni, lakini anaumwa kweli.
Wewe au mwenye ni wewe msogea kwanza. Wewe unaumwa nini? Eh? Usiku unajifanya unaumwa ile asubuhi darasani. Darasani bibi utaenda.
Tazama anapotetemeka, anaumwa sana.
Kwani wewe kutetemeka huwezi? Si unafanya tu hivi hivi. Unaumwa. Wewe huyu anaumwa kitu gani? Wewe humjui kisa wewe? Humjui? Zile dawa za asubuhi kamaliza?
Ndio.
Na usiku umempa?
Nimetoka kumpa muda si mrefu.
Kwa hiyo unabishana na mimi? Wewe. Wewe. Amka, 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 amka. Amka. Usije kudeka deka hapa eh. Usije shule. Haya. Kuna meza kwa meza. Ah, lala hapo. Kiamka asubuhi darasani. Kujifanya umeamka unaumwa ni kuone. Alafu siku ya pili Kuniamsha mimi kwa sababu ya mtu anajisingizisha, utanijua mimi nani.
Yaani sijaamini kabisa kama ni wewe ambao umefanya hivi. Hivi kwa nini umeamua kufanya hivi lakini?
Unajua kama bado unanichanganya. Sikuelewi kabisa kwa nini nimefanya nini?
Nakuchanganya hiyo vipi? Wewe hujui ulichokifanya?
Ningekuuliza.
Hey, yaani ndio umeamua kunisambazia ni uko nje kote kila mmoja ananyosha mimi vidole. Yaani sijaamini kama wewe ndio ambaye umefanya hivi. Yaani nilikuwa nakuheshimu kama dada yangu hapa shuleni, wewe ndio umenipokea. Yaani nilikuwa nakuheshimu kupita maelezo, lakini wewe ndio umeamua kunisambazia watu wote wajue siri zangu. Yaani nashukuru sana.
Hivi tumpe siri tumeongea mimi na wewe. Leo nitoke nende nikaeleze watu wengine inahusu.
Kwa hiyo nani ambaye amesema kama sio wewe? Wewe si ndio nilokuambia? Hey, yaani utake usitake wewe ndio umesema. Yaani wewe ndio umesema na hakuna mtu mwingine ambaye mimi nimemwambia zaidi ya kwako wewe hapa.
Kuna nini jamani, mbona ugomvi?
Sina muda kabisa wa kuongea habari zako za mimba.
Mimba?
Unasoma unaandika.
Nimeuliza.
Na mimi nikakujibu.
Kwa hiyo
Yaani ndio umeamua kunisambazia watu wote wajue. Umeamua kuitoa siri yangu kila mtu ajue. Asante sana, nashukuru.
Lakini si kweli una mimba au nimekusingizia uongo? Tena afadhali ingekuwa namjua aliyempa, kwa sababu inampa mawazo dunia nzima.
Ima, basi hiyo siri ya mwenzako, jaribu kuongea taratibu. Unadhani huko nje watu wakisikia inakuwaje?
Nani kakwambia kama mimba ina siri? Vipo vya kufanya siri na watu wasijue, lakini si kwa mimba eh? Upo.
Wewe funga domo lako, nadhani unanijua vizuri sana. Unanijua mimi sio mgeni na wewe. Nitakupiga, nitakuharibu, nitakuvunja.
Hey.
Dawa ya meno Colgate, dawa mapengo. Naongea nayo natajia aha ndo nini?
Sasa subutu kugusa huu mwili. Kama ukijui kilichomtandaza bata miguu, jaribu.
Utajua kama
Chef, lakini si niliwaambia msifanye hayo mambo. Mnaona sasa amefanya na atokea puani.
Mlokole, mlokole, punguza tuti ya mchele yako Biblia na kanisa. Kwanza wewe usiongee na vikojozi. Kubwa zima, unajifanya mrembo kumbe vikojozi.
Nyamaza rafiki yangu. Nyamaza mpenzi.
Yule Ima ipo siku yake.
Tuliwafanya natosha sasa. Siwezi kuendelea kufanya ujinga ambao hauna faida kwangu. Ona umefanya mpaka mtoto watu jela amefukuzwa ambaye hana hatia. Siwezi tena kuwa na mahusiano na wewe. Nimeletwa hapa shule nisome na nahitaji kusoma.
Kuonesha kwamba nakupenda. Kuna mahusiano gani na wewe kusoma? Au neno I love you lina tafsiri yake kwamba acha kusoma?
Mimi sikupendi sasa, lakini mbona unapenda kuniforce? Mimi nilikuwa na wewe kujiforce tu ili nikuridhishe. Lakini nimechoka sasa. Na ukiendelea kunifuatilia, nitakuja nikuaibishe alafu hutobaki uamini kilichotokea.
Toka ofisini kwangu.
Ndio natoka. Na sirudi tena katika ofisi yako. Wewe endelea na umatoni wako na mimi nitakuwa nabaki na wanafunzi katika ubora wangu.
We kijana, kwa nini unamkosea adabu matroni wako? Au kwa sababu ni kijana? Maana walikuwepo wazee hapa, mlikuwa mna waonea. Sasa nimemleta kijana, mnafikia hatua kumtongoza.
Mkuu, sio kweli kabisa. Mimi siwezi kufanya hivyo.
Tena mkuu amenitishia kwamba nikimkataa watanivamia usiku na vijana wenzake.
Sio kweli. Yeye ndo alikuwa ananitaka, baada ya kumkataa ndo ameamua kuja hapa ofisini kwako.
Hivi we kijana unafikia hatua ya kumsingizia matroni wako maneno kama hayo?
Mimi siwezi kumsingizia. Kiukweli tangia umenipa kesi hii nimejaribu kufuatilia ushahidi wote na ninao. Naweza nikakuonesha.
Ushahidi gani?
Barua.
Rama, wewe nenda darasani kaendelea na masomo.
Acha mimi niongee na matron.
Asante.
Hivi huna hata aibu, shetani mkubwa wewe? Hivi nikuulize, kazi imekushinda?
Hapana, shetani tu amenipitia.
Shetani gani wewe kupitia wewe? Hivi huoni hata aibu? Wewe ndio umekuja hapo umesema kwamba ndio mhanga wa hili jambo. Kumbe ndio chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo lengo lako umeamua kuja kuniharibia watoto hapo shuleni, si ndio? Hivi nikuulize swali. Hujaona wanaume wote mpaka hapa shuleni? Huko kote kwenye mabaa, majumba starehe, si wapi unakokwenda. Hujaona wanaume mtaani, umeona wanaume hapa shuleni? Kweli?
Sirudi, naomba nisamehe.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie. Mara yako ya kwanza na ya mwisho. Sitaki tena kulisikia hili jambo au hata kulisikia kwa watu. Na nikilisikia sio tu kukufukuza bali kukushtaki. Toka.
Matron, Matron. Shikamoo Matron. Poa tu. Matron naumbea. Hey. Umbea gani? Tumpe ana mimba. Mjamzito? Ndiyo. Tena inamchanganya akili sana. Nasikia akamtuma mpishi Juma akamletea kitu cha kupimia mimba. Mpishi Juma? Eh. Hizo habari nzuri sana kwangu. Sasa hiyo mimba ni ya mpishi Juma. Mpishi Juma? Tena kama ambavyo wewe umeyaleta kwangu. Naomba na wewe uyachukue, uyapeleke, uyasambaze kote mpaka inapofika jioni kila mtu habari hii nzuri tayari anayo. Sawa eh? Hiyo nayo kazi mie tena usijali, hilo limefika. Wewe tena si eneo wa mtaa. Lazima nimkomeshe huyu mzee manake amezidi sana. Nilikuwa namtafutia tu timing. Sasa hivi ameingia kwenye 18 zangu, nampiga kushoto, kulia, alafu namfungisha goli. Wewe kiboko kabisa.
Tumpe ndugu yangu, huu mwaka ni wako, kama si wako jirani yako huyo anakusambazia maneno yako. Shule nzima inajua kama una mimba ya mpishi Juma. Sijui hata itakuwaje. Maana mimi ulinificha ndugu yako kuniambia ukweli. Sijui ulihisi na mimi twin one naweza kusambaza maneno yako.
Kwa hiyo anayesema mpishi Juma na
Ndio ujue kama kuna wambea. Maana mwenyewe unafanya siri lakini hapa kila mtu anajua. Baadaye zunguka uje kuniona kama mimi ndio ninakutangazia mambo yako. Mama unanifanya na mdomo mrefu kama chupaki. Na ili kaseme kama nimelitangaza mimi.
Halafu kama ni kweli imekula kwako. Yule mzee atakupeleka wapi wewe? Swali vina nani msulu uje kufua wewe? Uone hata aibu.
Yaani nimechanganyikiwa hata sielewi nifanye nini. Basi naombeni mnisaidie nitoroke hapa kabla hata vumbi halijatimka manake da.
Ehe, mmenikumbusha. Yaani uvotaja leo neno vumbi ndio nimekumbuka mwenzenu. Yule mwalimu Vumbi si ndio ananitaka? Tena eti kaniambia wiki hii nikifunga shule naondoka naye aenda kwenye hoteli. Wiki nzima nikirudi hapa ananilipia muhula wa pili ada. Eti nisome bure. Yaani mimi nashangaa.
Werema we. Unasemaje? Ko Mwalimu Vumbi huyu huyu ambao watu wanamwogopa hapa shule.
Kwani nimeongelea tope hapa au maji?
Jamani, hebu acheni hizo story. Maana naona mnazidi kunichanganya. Mnanisaidiaje? Nisaidieni basi. Ah.
Kufa ufi lakini cha moto utakiona. Maji umeshavulia nguo ndugu yangu, lazima uyaoge. Sawa, lakini usijali. Yule mbaba yako mimi sishamjua. Mwaka huu atakoma. Atapata kisuto kimoja tu. Hatarudia tena. Sitamani kuwa maishuri. Upo na mimi Brigedia Rehema. He, labda nihamishwe.
Sikiza nikwambie tumpe. Hem, jaribu kubadilika rafiki yangu. Si umrudie Mungu tu tumpe jamani. Achana na haya mambo tumpe. Mimi sikushauri utoroke shule kabisa rafiki yangu.
We mlokole. Yaani naomba unyamaze kabisa. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa, nimevurugwa. Kwa hiyo naomba utulie. Naomba ulale kama hauna kazi lala. Changanya tu.
Neno la Bwana lihimiliwe, maana hapo injili itaanza muda si mrefu. Mama huku juu. Leo hakuna mawingu wala mvua. Jana uliniambia mvua, leo nje dalili hata ya mawingu hakuna. Tafadhali. Sasa kama unachukuaga maji unanimwagia, leo yatakurudia. Hiyo mikojo yako. Leo nakupa siku ya mwisho.
Yaishe basi.
Usiniambie Aisha, sasa leo jikojolee uone.
Yaani wewe umezidi.
Yaani umezidi.
Yaani huyu anajifanyaga mpole sana huyu.
Yaani siku nyingine
Ndiyo kubwa, mwagie maji.
Mahusiano yangu mimi na Tumpe unayajua ni wewe matron. Sasa imekuwaje kwaje leo shule nzima unazifahamu hizi habari?
Okay, kwa hiyo kama mimi najua mahusiano yako wewe na huyo Tumpe. Eh? Mimi hayo masuala ya mimba nimeyajuaje? Mie ndo kipimio kwamba ndo mlitumia mie kupima ndo mkajua kama ana mimba au hana?
Sasa usiseme hivyo matron, kwa sababu gani? Natakiwa unisaidie, utanisaidia saidiaje kwa sababu gani? Mimi na watoto, eh? Halafu kibarua kitaharibika hiki.
Jamani. Kwa vitu vingine vachekesha. Ho? Sasa wakati unafanya mambo yako ya kijinga ambayo hayaendani na umri wako tena na watoto wadogo kama wajukuu zako, ulikuwa hujui kwamba una familia inakutegemea kwa kazi hii ya upishi? Ulikuwa hujui?
Matron, usifikie ukafika kwenye mambo malumbano kama hayo. Wewe utanisaidia jinsi aje mimi?
Mimi binafsi sina cha kukusaidia.
Sasa nakwambia hivi, usijione kama mimi, usione kama mimi ya kwako siyajui. Una ya kwako kibao, mimi nafahamu. Kwa taarifa yako wewe, kama tuchafuliane, tuchafuane tu.
Ya kwangu yapi hayo?
Najua.
Kwa taarifa yako, yangu yote mtoto wa kike matron kabisa nimeshayamaliza zamani na mkuu. Chezea mie wewe.
Basi mimi nitafungulia upya hata kama ni zarani nitakwenda.
Na bado.
Nakwambia hivi, wewe kama utamwaga unga, utamwaga ugali, mimi namwaga mboga, babu.
Mwage mboga, mimi nalima upya. Nenda babu, nenda mwanakwenda. Hey.
Ni mkubwa wewe. Yaani huna hata haya wala aibu katika sura yako. Lengo lako tumalize sote humu ndani. Kila mtu unamtaka wewe humu ndani. Tena alafu unaambia kwamba tufanye siri ili tusijuane. Yaani huna hata haya. Yaani hata chembe ya aibu inakushinda. Kwani zamu gani ambayo unayo wewe? Kwani zamu gani ambayo unayo wewe?
Nisikize nikwambie. Mimi naongea na wewe. Hivi wewe haya ni maneno tu. Ha? Hata katika kanga wenyewe Waswahili nakwambia yapo yameandikwa maneno tu ya watu hapa.
Maneno eh? Ndio. Sasa nakwambiaje? Lidanganye jiwe lisione wala lisosikia, lakini si kwa mimi. Nina macho yangu mawili na masikio mawili. Kwa taarifa yako, umemtongoza Rehema. Na Rehema naye kagoma. Na hivi ninavyokuambia, anapita na kupakazia. Na usipoangalia kibarua chako kitaota nyasi. Isitoshe, Kwa nini umeumiza hisia zangu na kupoteza muda wangu? Kwa nini hujaniambia kama kwangu unapenda na utadumu milele? Ungeniambia basi kama hukunipenda, umenitamani nikakuweka nje ya moyo wangu.
Nisikilize.
It is too much. It is too much. From today, mimi na wewe basi. Yaani sikutaki tena. Usinijue wala nisikujue. Kifupi tusijuane. Hadi hilo vumbi lako kalitimulie huko, sio hapa kwangu. Kaka tena kuanzia leo.
Okay. Sasa nisikilize vizuri. Tena nisikilize vizuri sana nakwambia. Mimi wewe hapa hapa hapa. Hapa. Nilitokea kukupenda na wewe Rema kweli nilimtokea tu kwa visiku nikampa maneno tu mawili matatu akaonyesha ridhaa yake kama kweli anataka kunikubali. Lakini nadiriki kukwambia sijawahi kufanya naye kitendo kibaya hata siku hii. Hata siku hii. Umenisikia?
Nakuchukia. Nakuchukia. Haujawahi kuchukiwa katika maisha yako. Na hapo uliponidanganya wala thubutu kunidanganya tena. Niliuma vumbi. Yaani Rema shoga yangu mimi. Kwani moja kweli?
Nisikilize vizuri. We kama unijui mimi hapa hapa hiki cheo nimepewa kwa sababu gani? Ndio nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Ole wako nitapokusikia siku umetoka hapa ukaliachia domo lako ukapita kuninadisha. Mimi ndio vumbi. Yaani ile jina la vumbi nitakutimulia vumbi. Unanisikia vizuri? Yaani kukuonyesha upendo ushapanda kichwa. Nitakutimulia vumbi hapa chuoni utapaona pabaya. Kwa taarifa yako, wewe mwanamke gani upendeki? Umekaa kisura chake kila ninapokubembeleza kwamba nakupenda, kuonyesha nakupenda unapanda kichwa. Mjinga mkubwa wewe. Kwenda. Kila
Nakuchukia sana Vumbi. Nakuchukia sana Vumbi.
na ole wako uende ukanitangazie huko.
Kiukweli shule ikifungwa safari hii, sirudi tena shule hii. Ndio itakuwa moja kwa moja.
Wenzako walisema hivyo hivyo, lakini walirudi hapa hapa. Hii ndo mtakuja secondary school mama. Upo?
Nakwambia kweli, nikiondoka sirudi. Sawa, shule ni nzuri, sio mbaya. Kufundishwa tunafundishwa vizuri. Lakini kwa machoni huyu pilipili kichaa, utakuja kufa unajiona.
Unabidi umzoee. Mimi mwenyewe juzi kina Tumpe walinipiga, lakini kuna bomu linakuja litalipuka pa mtaa pili watalisikia.
Wewe nao umezidi kulipizana, ndio maana unasutwa.
Si unamwona Tumpe alivyokuwa mweupe, badala ya kuwa mwekundu atakuwa wa njano.
Acha kulipizana.
Walichonifanyia waliona kizuri. Sasa subiri.
Kila hai ni dom uwezo tajeleza nacho kila sharubari maandiko tafya muheza va pendeza nene disco cheza la mwisho tambua mkupa simama chalicho nipe kipato sijaki kama unataka shu nipotoka kuna loki vipi sote na kifunza loki neti zako takukula cha kibole wa demu nali kopi na kopi pisa wa doni naweza kubuni aku kopi na kupesi mimi huna mbaya toka vidudu na lala gesi jaribu kutest Mwanza.